Karibu, umfahamu binadamu mwenye sura mbili, anayetikisa duniani kwa zaidi ya miaka 100. Mimi naitwa Ananias Edgar. Makala hii pengine haitakuwa full dose kwako kama sitakupa mchongo fresh kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology. Ikiwa hivi karibuni, baada ya Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE kutangaza kufungua dirisha la udahili kwa mwaka 2019, mwaka 2020 kwa fani mbalimbali kwenye vyuo vya kati, basi wacha kuremba na kupoteza muda. Nenda Kilimanjaro Institute of Technology kwa elimu bora zaidi, utanishukuru baadaye. Tupate maneno mafupi kutoka kwao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Jina la Edward Mordake limeendelea kuleta taswira za huzuni na za kushangaza zaidi duniani kote. Alikuwa ana sura mbili kimaumbile. Moja ilikuwa ina uwezo wa kuona, kula na hata kuongea kwa sauti. Ili hali ya pili ilikuwa haiwezi kuongea kwa sauti, ila ilikuwa ina uwezo wa kuonyesha hisia za kutabasamu na kununa au kukasirika. Edward Mordake alikuwa raia wa Uingereza, alizaliwa mwaka 1887 akiwa na sura mbili, moja ya kawaida na nyingine ilikuwa kisogoni mwake. Matendo kihisia yalikuwa yanaonyeshwa na sura ya kisogoni kwake yalikuwa ni kinyume na yale ya mbele. Ilikuwa kitabasamu pale alipokuwa na huzuni na kulia pale alipokuwa na furaha. Madaktari walishindwa kugundua nini cha kufanya, lakini mwenyewe alitaka wamfanyie upasuaji na kumuondolea sura ile mbaya. Kitendo ambacho kilikuwa kigumu sana madaktari. Mwenyewe alikuwa akisema kuwa nyakati za usiku sura hiyo ilikuwa ikimnong'oneza maneno ambayo mtu anaweza kuyaongea akiwa kuzimu tu. Na aliomba baada ya kifo chake uso ule uharibiwe vibaya ili usiendelee kumnong'oneza pale atakapokuwa kaburini. Na mwaka 1910 alifariki dunia, na habari zinasema kuwa aliamua kujiua akiwa ni kijana wa umri wa miaka 23 tu. Kutokana na upekee wa kihistoria ya Mordake, wasanii na waandishi kutoka sehemu mbalimbali duniani waliamua kutoa kazi zao kuelezea kisa cha maisha ya binadamu huyu, kisa ambacho ni cha kushangaza zaidi. Mwaka 2002, Tom Waits alitoa kibao kilichoitwa Poor Edward, kikiwa ni moja kibao kilichokuwa kwenye albamu yake ya Alice. Kwenye kibao hicho kinaeleza madhila aliyokumbana nayo Edward kutokana na sura ya pili aliyokuwa nayo. Baadhi ya mistari pia ilielezea sura hiyo kuwa ilikuwa ni ya jinsia ya kike, hali inayopelekea sintofahamu mpaka leo, kwani watu mbalimbali duniani kote wakiitizama picha ya sura hiyo inaonekana kama ni ya mwanaume. Lakini vyanzo vingi vya taarifa zinazomhusu Edward vinasisitiza kuwa sura ya pili ilikuwa ni ya jinsia ya kike. Mwaka 2001, mwandishi wa riwaya maarufu raia wa Hispania, Irene Gracia, aliandika riwaya iliyovuta wengi ambayo ilimzungumzia Edward. Ni ile itwayo Mordake o la Condición Infame kwa lugha ya Kihispaniola. Lakini pia mwaka 2016 ilitolewa filamu fupi iliyozungumzia maisha ya Edward Mordake. Filamu hiyo inaitwa Edward the Damned. Imeandaliwa na kusomwa nami Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.